Ya wafanyabiashara hawa ni yepi, ili tuone je tunayaboresha kwa namna gani, ili sasa kama taifa tuweze kuangalia upande huu wa wafanyabiashara tunaweza tukapata vipi kuinua uchumi wetu wa pato la taifa. Maana wafanyabiashara bado ni kiini kizuri katika kupatikanaji wa uchumi wetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba pia serikali iweze kuangalia investors ambao ni wa nje na wa ndani, waweze kukaa kuangalia ni namna gani wataweza kuweka mazingira mazuri ili watu waweze kuinvest, watu waweze kuwekeza katika nchi yetu, kuangalia sheria, kanuni na taratibu ambazo zingine zinaweza zikawa zinamfunga sana investor ambaye ashindwe kuinvest kwa kadri ambavyo alikuwa anategemea na akaamua kuondoka, na tukakwama kwenye kuingiza mapato kwa ajili ya kuinua uchumi wetu. Na hivyo hivyo kama tutaweza kuruhusu wawekezaji wa nje na wa ndani, tunaangalia kabisa tunaweza tukapata tukainua pato la vijana hawa wakaenda kupata ajira katika makampuni ambayo yatakuwa yamefunguliwa, viwanda mbalimbali, pamoja na kina mama ambao akina mama hawa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni wengi wanajitoa kufanya biashara za uchuuzi, wakati mwingine zinahatarisha maisha yao mabarabarani. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha uweze kuliangalia kwa upana huo kwa ajili ya kuweza kuinua uchumi wetu. Naunga mkono hoja.
Asante sana.